Niaje Mili Ngaira. Vivo Njenga, imagine I've been trying to get a hold of Senator Methu and ashiki simu na reply text. You know, normally when I call someone and they don't pick, hey, leo naona sherehe imeshika huko. Sikia tu kwa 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 kwa. Wacha watu waji nice. So normally if I call someone and they don't pick, I always drop a text and say, hey, I'm ABCD, I wanted 3 EFGH. Ama I wanted da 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 da. And then you wait and then, but sometimes you send that, someone's like, and who the hell is there? So una nini tu, unacheza chini. You know, pia huwezi lazimisha mtu akuje kwa show. Ni nini? What's happening?
Unacheka tu.
Kuna mtu analazimishwa kuja kwa show?
Uh-uh.
Wewe umelazimishwa?
Uh-uh.
Lazimishi mtu anakuja.
Utajuaje?
Eh? Oh, I would never know.
Utajuaje?
Ka Grace Kia afanya mambo yake.
Ndio.
Eh? Nancy Kate, umesema leo imekuwa long day. Aki pole mami, pole. You need a hug? Oh, get some hug, sugar. Yeah, put your head on my shoulder. Yeah. Alafu unaweka head on the shoulder. Saa hiyo umevaa wig. Mtu anataka kwenda kurun mkono wake kwa nywele yako hivi anataka kding kding kding. Come on, man. Before you come crying, baby girl, and do the hair, man. So nikikushika nikifanya hivi kidogo, unaona venye nini ya paka au inaenda, ukishikanga paka ukifanya hivi, hiyo nywele inapitanga tu all the through. Ama nywele za Wasomali. Unaona nywele inaenda ama za Wahindi. But kama umenunua, naweza fanya shit nichuke nimechomoka na wivu. Kushuku. Eh? Yeah. But it's okay. Later Willy Paul, we already brought Willy Paul. Do your homework, man. Do your homework. Before itishe mtu, andika tu Willy Paul ObinnaShow Live. Before uandike mtu huyo unafikiria, andika tu jina yake alafu andika ObinnaShow Live, utapata alishakuja hapo. Lorin Lampa, ni aje Obinna, unajua mingi wewe, man. I know, I know. I've lived. I'm 34, man. It's been 34 years of making different mistakes, new ones, sometimes old ones. You learn. So definitely, I know more than a 21-year-old. Actually, I know more than a 33-year-old. Yeah. Na kaa uko 33 na inapanga hata uturn 34 kama ni in the, tomorrow. Na sasa uko 33. Na kata uli turn 34 leo ama jana, but I still know more than. The same way even a 35-year-old knows more than I know. That's the way it happens. Okay? Nasieku na Klaus. Nasieku pia nilimtext, akani blue tick. So siku atataka kama atakam. Yeah, by the way, my kids, who was I telling? Who was I telling the way my kids are the fans of Nasieku? So kuna day wameenda Village Market, then they see Nasieku. Now they're calling me to tell Nasieku to take a picture with them. I don't even have Nasieku's number. I'm like, huh? Ati siwaambie, dad, dad, tumeona Nasieku. I'm like, nani? I'm like, Nasieku ni nani? Who was I telling this story? Yeah, no, I was telling Kwambox when we were doing the Garnier launch. So myself, Kwambox and Kwach and Mama na Baba nani? Kwach na nani wanaitwanga Mama na Baba? Ryan. Mama na Baba Ryan. So tulikuwa napiga and Robert, tulikuwa napiga story. Then Kwambox was saying the way siku hizi we have a lot of influential people from TikTok and some are from Facebook, some are from Instagram that you don't know. So if you come from old school media, hawa ni wase wa TV, kama wale wase wako Citizen, wase wako Radio Africa, wase wako Standard, wase wako K24. So kama umefanya radio na TV for that while, you never know that there's a very big industry that iko hapa TikTok. Now wamejuana na ni masuperstar on their own. Na wakipull up hivi hata pull up, nobody even cares about you. So we're talking about this story and then I remember that. So I was telling Kwambox and the team, nilikuwa naambia my kids met Nasieku at Village Market. I didn't know who Nasieku was, and they were telling me, Dad, tuambia. So somehow I didn't manage, but they managed to take a picture, wakanitumia. Ati Dad, ona tumepiga picha na yeye. Na amepita mana boyfriend yake. I'm like, huh? Boyfriend yake?
Nasa who's telling me it's Lola, Ada, Brianna. I'm like, no, akapiga naye picha wamepose wakanitumia. I'm like, hey. So that is when I knew Nasieku. Then I started, I'm like, ah, then I found out she's a dancer. She works with akina Kolo Blue and the rest. And I reached out. I was like, hey, yo, the same way I didn't know about Kadusko. But my kids, actually Rosie ndo alikuja na vibe ya Kadusko. Then akapata wengine, then they became fans of Kadusko. Then automatically I also became a Kadusko fan. And I invited Kadusko here, akakam, we had a good time. Also, I invited Nasieku as well. I was like, hey, can you pull up da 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 da. So either hajaona ama hatujafika level yake. Lakini tutafika tu siku moja. So unaona sasa tumefika level ya Mendoza na Mendoza amekuja. Hii jina by then akaa jina drug dealer. Mendoza. Kuna ile movie ya nani? Si alikuwa anaitwa Mendoza, Queen of the South. Yeah, you see? My memory is
But Mendoza didn't come from there.
Queen of the South. Sio dem anaitwa Mendoza?
Okay, there is kunayo, but yangu ijatoka hapo.
Okay, do you sell drugs?
No, I don't.
Do you use drugs?
I'd be a billionaire, to be honest.
You'd be a billionaire. No, we have some broke drug dealers huku. Katelo si ana nini huku tu kazi ni jaba. Katelo huku ako na jaba niaje? Nikulete kajaba. So we have small time drug dealers and then now we have now the big ones.
Haiwezi.
Mendoza and oh. Ati Mendoza and soap. Sopia. Ni soap, soap ama sopia. Simandike vitu zuri. Okay, watu wa Meru ni mwacheki karibu sana. Leta Mamotis. Mamotis will come when he or they is ready. Because niliongea na Mamotis, nikaongea na Babotis, nikaongea na Otis na nikaongea na ule sister yake. All in one. Na Bakari. Si Bakari ndio Babotis? No, oh, Bakari ni shabalama shabala pom pom. So niliongea na wote wakanambia when they are ready they'll pull up, so msikuwe na mbio. Yeah, it will happen. The Lord will make it happen. Bahati pia amekuwa ananiringia, Bahati na Diana B. Yes, nimwambia mara kaa 50 wakuje, alikuwa ananiringia. Nimeona mtu amesema hapa leta Bahati na Diana B, but watakuja when the time is right, msiogope. The big six, sidhani kama wanaweza kuja wote, but last week I spoke with Director Phil. Director Phil akasema saizi I think he's not doing interviews now or something. Oh, also what I noticed, watu wanaogopanga sana hii show yetu. Wanasemanga tu wakikanga hapo wanaropokangwa. Wanasemanga, he, I know walitoka kusema sema, Obinna, hiyo kiti yako mtu anakaa, mtu anajipata tu amesema kitu guy. Mi wacha niende. So guys kidogo wanaogopanga, so nika Phil pia aliogopa akasema hivyo, but Butita has been here many times. Abel Mutua has been here before. Mrs. Abel Mutua has been here. Njugush has been here. The only person who's not been here is Celestine. That is Mrs. Njugush. Celia Jakam, that's Wakavinye, and Phil. Yeah, so the big four have been here. Yeah, just two hawajakuja. Mbili mbili amekuwa anakuja na ana change last minute. Oh, sijui nini, oh, anasema anakam tena na change. But anakam. Jackie Matubia pia alikataa kukam, then akaenda kwa Ofweneke, which is still okay. I think they've been buddies for a while. And also Jackie Matubia is my buddy, so I don't know why she refused, but alikataa, then akaenda huko na akasema the same same thing that alikataa kukuja kusema hapa, but iko tu sawa, no hard feelings. Terence alikataa kukuja, alisema nakuja, alisema nakuja, alikuja mpaka nikamwambia haya, wacha usikuje. By the true story. True story. And Terence is my G like this. Terence. So what happened was this. I interviewed, I think was it Terence and Mrs. Terence when Kula Kula Show was starting episode 1. Butita akapoteza footage. So having them again has been a problem. This is true story by the no cap. Having them again has been a problem. Oh, tutakaa, oh, nini, nini, oh, nini. So the last time I spoke with Terence, by then nilikutana na Terence jana kwa wedding ya Prince na nikamwangalia niko. No, but tuligotea na is my boy. But wacha niwasomee the last time tuliongea na yeye. Nilimwambia wachana nayo, no hard feelings. This was when? 31st of January 2025. So let me tell you how it happened. So I called Terence. This is 17th of January. So I'm giving you guys tea, man. Yeah, and by the way, you'll get more tea on 7th of June when I'm doing my special. Pale sana niko na story. We ngoja tu. Na sasa ile saa imepakwa mafuta vizuri. So on 17th of January, now this is coming after we've been speaking with Terence for a while. Atakuja, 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 atakuja. Also remember, me and Terence, we are friends. Let me just put that out there.
So akaniambia wacha nicheki kama Monday iko kitu ni kushow. That's 17 January. Nikamwambia safi. 31st January nikamtext bado una check? Akanambia yo, ni nini na violence? Nikamtumia ile sticker msapa nyo. Unaona, ndio, leta, leta.
Yeah.
Unaona? Unaiona? Ndio nikamtumia aka ka sticker. So nikamwambia si ni wewe unanibeba ufala. Akacheka akaniambia nitakushow. Nikamwambia you see? Umekuwa unanishow for the last 3 years. Katuma hii. Wacha nikupange mid Feb. Nikamwambia usiseme tu haiwezi. How hard is that? Akanambia kama haiwezi nitakwambia bado sijasema hivyo. Nikamwambia wachana nayo. No hard feelings. Akasema sawa. So that happened on 31st and 1st February. So Terence sidhani kama atakuja anytime soon, but never say never. So hapo ndio tulimaliza. So Terence kidogo inaweza kuwa bit tricky. Alrighty. DJ Afro tunamtafuta. Gogo pia aliniambia atakuja when he's ready. Andrew Kibe never. Wawai pia alinipanga mpaka nikasema sasa wacha ikae. Wawai pia alinipanga by there for a long while. Na Waiwai is also my boy, is like my G. Kafika point nikamwambia pia wewe wacha bwana. Baby Top bado ananiringia. By the Baby Top ananiringia. Wacha nipigie Baby Top. Baby Top ananiringia.
Baby Top ni nani?
Baby Top anaitwa ile jina Baby Top anaitwanga nani? Muthoni. Muthoni. Muthoni wa Kirumba. Anaitwa Muthoni wa Kirumba, ni presenter wa Kameme.
Oh.
Amenyonga, ni presenter wa Kameme. She's huge, eh? She's loved, she's a force to reckon with on the media space as well. Na watu wamekuwa namuulizia sana. So I reached out to her, akaniambia, "Hey, Obinna guy, mimi sijawahi fanya interview hii na hiyo hiyo platform yako, we nikuje nichome."
Kwani watu wanachomanga hapa?
Watu blaze tukuhakikishie kimoja. Yeah. So that's what happened.
Yeah.
Sifuna pia alinidanganya that atakuja. Aliniambia ataniambia when he's back. When was the last conversation with Sifuna? Let me just check aliniambiaje kwa last conversation. Sifuna aliniambia, "I'm out of the country bro. I'll let you know when I'm back." That was 20th July 2024. Sifuna hajairudi kwa hii country. Yeah. Hata juzi akiongea akiambia Ruto ajui Ruto analalaje. Unajua Sifuna alikuwa anafanya address from majuu. Yeah. Nani mwingine? Kanyari amenizungusha mpaka baby girl akajaribu kumtafuta. Anaitwaje? Kawira. Kawira amejaribu kuongea na chali yake. Ametuzungusha mpaka, but itafika tu point atakam. It's not an emergency. Bolo tutapanga kuje. Bolo is my G. Three Men Army have been here. Watch that interview. Actually, Three Men Army interview yao imeniweka kwa court case. Yeah, nani suing me? DJ Kalonje. Yeah, he's suing me for defamation. It's actually an ongoing court case. Mambo ni mingi. Yeah, so Three Men Army waliniweka kwa kesi. Yeah, so hiyo inashughulikiwa huko. Na, do you know the most weird thing? Kalonje is my boy. I'm telling you, it is a man eat man society. Like, you're like, something for a phone call. It's fine. Let's see how it's gonna go out. Yeah. Pluto ashakuwa hapa mara kadhaa. Kenyan Prince anakuja leo. Jakes atakam. Jakes is my boy actually. When Jakes was interning at Kiss 100, I was there. Tulikuwa namuitanga Gen Z. He's a cool guy. Kate Actress, nili reach out. I think nili reach out hajarespond ama alisema hataki kufanya interview kitu kaa hiyo. Pastor Nganga pia ametuzungusha sana. Eric Mutiso sijui ni nani, but nitamtafuta. Gachagua was supposed to happen, might happen. It is, yeah, so stay tuned for that one. Butros, I've had Butros before. Yeah. Sandra Dacha has been here before, but she can always come back. That's my person as well.
Yeah, so we'll see. Godlove akikam Kenya definitely will do. Chief Godlove is also my G. Akikam through tutaipiga. But sasa wacha sasa tuanze yetu. Tulitoboa ku figure out the intro ama bado? Yes, useme tu bado.
Yeah.
By the way, you see in this team everybody gets a stray bullet. Hapa tuwekangi mtu ukichoma nakwambia we ni aje?
Okay.
Mambo inasonga ikisonga so that you get to do better. Kama leo unaona Kevo amechoma, Kevo amevaa yellow.
Mi naona ako sawa.
Si nakwambia ameban.
Ameban?
Wewe umejua amechoma nini?
Okay, sijaelewa.
Mbona unajua kosa? Wewe unajua venye Kevo ukwa.
Sikiza basi ni nini?
Let there be Munez just around, eh? Na feel kama security yangu iko in problems. All right. So ladies and gentlemen, boys and girls, it's Monday, and of course when it's Monday, it's time for ObinnaShow Live. Karibuni sana. We're trying to figure out something with our introduction. Kidogo imeleta hitilafu pale kutoka last week, but we are on it. Okay, Davido is on it as we are just giving him moral support and threats. Yeah, he's gonna get it sorted out. All right, so most definitely entertainment at its best. We're gonna entertain you and educate you. This platform will inspire and we get to motivate. Coming live to you, of course, from Samaki Samaki on Othaya Road, this joint, Seafood A1. Currently, we've just introduced pizza and also we've introduced a car wash and we've introduced nyama choma. So you can come have a meeting over here, have a very good meal, have a day, the privacy, your car will be washed at the same time. You can hit a couple of birds with the same stone. So pass through at Samaki Samaki for a good time. Alrighty. So today I'm honored to be having a conversation with a lady known as Shanna Mendoza. Did I say it well?
Yeah.
Nah, karibu sana.
Asante. Where is the camera so that I can look at the camera?
Kamera ndio hii.
Ilikuwa ishaanza?
Yeah.
Kitambo?
No, ndo imeanza sahi.
Oh, ndio imeanza. Kuna ingine?
Okay, why are you looking at, see, you look at me.
Si lazima kwanza I look at my fans. You know they matter.
Ah, okay.
Okay.
Okay, look at your fans.
Where are they? Where is the other camera?
Sa Korir. Your people are here. Wasalimie, man, wasalimie.
Hi guys, how are you? Nimewamiss.
Yeah. Mwamis. Wewe kwanza umekuwa umepotea wapi wewe?
Yeah, it's been a minute.
Unajua wewe umepotea ni how many years?
I'd say about 2 years.
2 years you've not been doing content for 2 years.
Okay, I've been doing content, but not that much.
Why? What's happening?
Yeah.
Nini?
Weh.
What happened? Character development imekufanyia ile kitu.
Usiongee, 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 guys.
Aya, sitaongea, wewe ongea. What happened?
I've been just on and about. There's life of social media and there's life of outside.
There's real life.
Yeah.
Yeah. So what's happening in real?
Unapenda udaku.
Of course, man. Give us some tea. So what's been happening in your real life that has been affecting your social media life?
I'd say a lot. I don't want to get into details, but nitasema mambo imekuwa tu mingi.
Okay.
Yeah, like masaa ndo imekuwa machache. Sijui nitasema vipi.
So why are you not shooting?
First thing first, I'm not shooting because my phone camera is damaged and I sijapata chance ya kutengeneza. Kuna vitu mingi sana ningeshughulikia na naweza kushughulikia, but not the phone.
What do you mean chance ya kutengeneza?
Now you get what I'm trying to say.
So in short, hauna pesa kutengeneza kamera ya simu.
Okay, kuna kuwa na pesa, nimepata pesa, but yeah, imekuwa na vitu zingine.
But si ya kutengeneza kamera ya simu, ya kufanya vitu zingine.
You know?
Ah, kama kukula, piga luku.
No, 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 no. No, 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 no. Something that is more important other than the
Kuna kitu important than kukula?
kukula lazima.
Yeah, ndo karibu nishtue. I'm like, Kevo, kuna kitu important than kukula? Si kukula number one.
Kukula lazima. But unajua kuna vitu mingi sana ina come through kuliko your own needs.
Yeah. Okay.
You get what I'm saying? There's family.
Family come before you.
Yeah.
Ah.
My family, I'm sure hata wanani watch. Hi family.
Correct. Family is supposed to come before you.
Uh-huh. Personally.
Okay. So I made that mistake before.
Yeah. Sijui nitasema watu yeah.
But it's fine. You learn from yours. I learned from mine. So the hierarchy is you, then family, then friends.
Yeah.
But wewe unasema hierarchy ni family, then you.
Yeah, my family comes first.
You know you can't pour from an empty cup.
Without my family,
The cup has to be full for you to pour from it.
I know, but I usually look at the needs of others before mine.
Okay.
Yeah.
Tu sawa. She gonna learn. Yeah, let's give her time.
With time, no.
Yeah, let's give her. How old are you?
Yeah, with time. I'm 22.
God damn. Wewe ni mtoto. We Katrina, mnatoanga pia watoto. Nimetoka hapa na watoto wengine wamezaa mtoto.
What?
Wanaitwa mzizas. Wametoka hapa. Mrembo ni 19, mzee ni 21.
Yo, different.
Hata we ni mzee kualiko. You have experience than them. Yeah, sasa tena kidogo wewe, kidogo mulete mtoto mwingine anaitwa Kenyan Prince. Kenyan Prince ako 17. Na ananunua Mercedes ngapi?
Lakini bora wako na akili, hiyo ndo muhimu.
No, akili kila mtu ako nayo. It's just the application that is different.
Kuna wengine hawana.
No, they have, they just don't apply. Everybody has a brain.
Kuna wengine hawana.
Applying it is the problem.
Okay.
No, but they also apply it on the wrong things, but it's fine. Sasa wewe umesema simu ndio shida.
Eh, sijui utani connect.
Na nani?
Sina watu wako.
Wa babas.
Oh my days, I don't do that.
Okay, wa mamas.
I don't do that.
Okay, but watu wangu wa gani? Korir.
Colleagues, acquaintances, whatever you want to name it.
Aya, Korir. Simu. Ndio hawa colleagues na kwenda Kevo ama Munez. Munez,
I'm sure you have a lot of connections, right?
that is true, but it depends which connection. So which connection do you need?
Someone who has an iPhone store somewhere?
Someone who has an iPhone store.
Yeah, and I'd get an iPhone 16 Pro Max probably.
You want an iPhone 16 Pro Max?
Yeah.
Ewo. Okay. Why iPhone 16 Pro Max?
Because I need that. This is what I want.
You need or you want
I want it and I need it.
iPhone 16 Pro Max.
Yeah.
How much is it?
Actually, I haven't checked the price yet, but I just need it.
Acha nipigie mtu ako na iPhone store.
Please do so.
Anaitwa Yahya. Ko pale Phone World. Acha nimuulize iPhone 16 6 or si 16 tu.
Yeah, 16 Pro Max. Uh-uh. Pro Max.
Yahya, ni aje?
Yes bro. Poa poa.
Habari ya Phone World?
Iko salama kabisa.
Sasa niko live hapa kwa Obinna Show Live, eh?
Eh.
Na niko na mgeni hapa anaitwa Shanna Mendoza.
Aha.
Unamjua?
Namjua, yes.
Sasa Shanna anataka iPhone 16 Pro Max.
Eh. Aha.
iPhone 16 Pro Max ni pesa ngapi?
Anataka GB ngapi?
How many GB?
256? Ama kuna more than that?
256 ama 5 wako na 512. Ni 512?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ehe.
256 159.
159.
Yeah.
159K.
Yeah.
256, haya hiyo ingine?
512 188.
512 ni 188K.
Yes.
Haya, sawa, ndakupigia. Wacha kwanza nimalize kuongea na yeye. Yeye alikuwa anataka ya bure.
Sawa sawa. Eh?
Alikuwa anataka ya bure.
Ataka bure, atapata.
Anataka ya bure. Amesema ni mconnect na ma connections zangu hapa kule hapa kule. So nikasema ni pesa ngapi hiyo?
Eh.
Akasema ajui. Nikasema acha nipigie rafiki yangu ako na shop pale town inaitwa Phone World.
Eh.
Alafu nisikie kwanza ni pesa ngapi.
Oh, amesikia?
Nimesikia ndakupigia.
Sawa sawa sawa.
Haya.
Kwa nini unamwambia bure?
Oh, hutaki bure, unataka kununua?
No, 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 no. Nothing is always, always for free.
Oh, so okay, what are you offering for iPhone 16 Pro Max?
We could maybe collaborate.
Oh, you want to collaborate?
Yeah, maybe that would work.
Like influencing?
Yeah, because pia yeye anafanya kazi, hawezi fanya kazi ya umalenge.
Okay. Okay. Okay, hapo kwa influencing now you're talking. So I'll talk to him. I'll talk to him offline, nimwambie anataka hivi, uone. But unajua ungeanza na kitu kama iPhone
Siwezi. Hata usiongee.
12.
Unanikasirisha. There's no way nitatoka kwa 13 Pro Max niende kwa 12 Pro Max.
Ulikuwa na 13 Pro Max.
Yes.
Hii umegongesha kwa kuta.
Tuseme hivyo. Ama nilianguka. Vyovyote.
Okay. So, okay, akikupea 13, yeah, it depends.
But siwezi rudi nyuma. Wewe unaweza rudi nyuma? Can you go back to the book that you read once?
Yeah, you read it again.
No, you don't do that.
You read it again. So, aya 13 ingine. 13 Pro Max ingine.
Siwezi. Nataka 16 Pro Max.
Ushasikia statement wasema maskini jeuri.
Ndio hii. Nasema sina lakini nini?
Yo, yo, yo. Yeah, that is me manifesting it.
Kuna manifesting na pia kuna
Nataka.
so 14, haya iPhone 14.
Kwani ngoja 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 ngoja. Siwezi.
Si niko na 14, hata si ni 14.
Oh my days.
This 14 Pro Max.
I don't need that.
Siongee na mimi vizuri.
I need a 16 Pro Max, Oga. Unaelewa na wapi?
I'm offering you iPhone 14 Pro Max.
No.
Utaki iPhone 14 Pro Max?
I need a 16 Pro Max. Is that too much to ask for?
Yes. It is 16 Pro Max. 159,000.
To be honest, if I had that money right now, na unataka, ningekubaia because money is never an issue to me.
Oh, money is never an issue to you.
Yeah, ni venye sina.
Oh. Hey, we, Korir.
Oh.
Nimeofa kumpatia 14 Pro Max aanze nayo maisha. Ataki, anataka 16 Pro Max. Na si 16 tu.
Pro Max.
16 Pro Max. Unaona? Umesema uko na miaka ngapi?
22.
22. Pressure ya 22 year old ni iPhone 16 Pro Max. Na ana kazi. Uko na kazi?
Si ndio?
Kazi ni gani?
My content creation, that's where I get money from.
Oh. But sahi uko jobless because hauna simu ya kufanya job.
But yeah, that's why I need a new phone, yeah, a good one.
You need an employer.
Yani nikuje hivi, yani
Kuja aje? How much is money? Is nothing. Balling, balling. iPhone 16 Pro Max or nothing. Eh? Wacha nijipanguzie 14 Pro Max yangu. Na tukikupea ka tuseme ka Samsung.
unajua mimi, ni kama unanichezea akili.
Aje sasa?
Mi nimekuambia nataka 16 Pro Max, guys.
But bado tunaweza kupiga na Samsung.
Majamaa, hiyo kwani ni kitu ni ngumu?
Tunaweza kupiga na Samsung re.
Hiyo si ngumu. Nichoreeni bana.
Phone World wanauza ma Samsung pia. Tunaweza kupiga na ki Z Fold.
But unajua mi nimetamani iPhone jo, iPhone jo.
Utaki Z Fold 6 hivi? For real?
For real. Si kwa ubad.
Yenyewe si kwa ubati.
Yeah.
Mendoza. Hivyo ndo hizo ndo stress mko nazo siku hizi kama nini?
No.
Haya, wacha sisi tubaki na 14 owada. Sasa unajua Katela anatumia iPhone 1 na complain.
Hiyo ni yeye.
He. Haya. Sawa Mendoza, we shall discuss. Ndaambia unaweza taka yenye ime
Yenye imetumika.
si sana, tuseme mtu alinunua akatembea Kayole, Katelo aka naweza piga Katelo nimwambie kuna tenda ya nini.
Siwezi, I need a brand new. Kwani
Mtu anataka 16 Pro Max.
aki siwezi tamani hivyo.
Kwa nini?
Juu nataka kitu mpya man. Yaani hiyo ni ai. Yeah.
Mtu ameandika hapa A for the audacity. We Pamela arudishe mtoto wa wenyewe akuje hapa kidogo aone venye mambo imechemuka hapa. Unajua Pamela? Acha nikuintroduce kwa Pamela sasa. Huyu ndo unaona mkiwezana na yeye. Kwa sababu mimi kidogo Pamela kuja na kuja na iPhone 16 Pro Max. Welcome. No, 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 it's okay.
Acha nilete iPhone 15 Pro Max.
15, 16.
Ni iPhone.
Pamela unajua siku hizi ni bola.
Wadhi gi mara.
Ako na apostle mwingine hapo Nigeria. Anamspoil.
Vibaya. We.
Maji ni tamu. Ehe.
Hi.
Hi. Kwaje?
I don't understand that language, please.
Oh.
Yeah, she only speaks English.
How are you?
I'm not a Kenyan.
How are you?
I'm good.
What's your name?
I'm Pamela, the hostess.
Oh, you look beautiful.
Thank you. You too, same. You too, same.
I like your cover.
Wow. It's covering.
Yeah.
Wow.
Just like the owner.
Okay.
Which phone is this?
Come on, 16 Hey Pro Max.
Come on.
16 Hey Pro Max.
Come on, 16 Hey Pro Max.
Yes.
Yo.
Uitwangi kwa cover?
Sijaitoa.
Si unatoa saa ingine una nini tu.
Kwani what's your work?
Mi si chali yake, excuse you.
Hapana, wewe si ni beshte yake.
Mi ni boss wake. Very different things.
Hii ni kazi yenye sasa chali yake nafaa afanye akuwa anamfanyia. So very different things.
Your boss is very generous.
Wewe umesema ati kwani kazi yangu so inafaa watu wako wanakufanyanga kazi kama hizi?
Yeah, very kind.
Watu wa gani?
Si mamorio wako, yani your friends or your bosses.
Or your bosses.
I mean, that's not a big deal.
Au kukuchukulia simu anakupanguzia.
I mean, yeah, it's humanity, like.
Kupanguza simu ni humanity.
Kuna hiyo kahuruma kana kuingia.
Hii si huruma. Ni venye tu I have a bit of OCD, so nikiona hivyo niko zile, why is it just not clean?
Oh.
Si hata huruma, si ajipanguzie. Tara! Wewe unaweza rusha hii simu huko.
Okay, give me with the right hand.
Come on.
The right hand.
What's the difference? They're both my hands.
Because I prefer the right hand.
Why?
It's courtesy.
And me, I prefer the left hand.
Okay, you better keep it then.
Because I'm left-handed.
I'm also left-handed.
So, yeah.
Even me, I'm lefty.
So we've all been left.
Yeah.
We all left-handed.
Yes.
Yeah. So si ndio hii simu sasa. So tuseme right now nipate hiyo iPhone 16 Pro Max and I give you the left hand, you'll not take it?
No, like ni poa upeane na right.
Why?
Yani ni it's a way of, you know, yeah.
Why?
Respect, yes.
Si hata respect.
Hakuna kitu kama hiyo. Those
Ni ile like ni kama sahii nikupatie pesa, na siwezi kupatia na mkono ya left.
kwa nini juu ukinipea thao na mkono left inakuwa 500?
Hapana.
Eh. Haitanunua kitu nafaa inunue.
Baraka itazidi nikikupatia na mkono ya right.
No. It's a brainwash but it's fine. Wacha watu wakae kwa hiyo space yao. You see me? This is my hand. This is my hand. Whether I give you with this one or with this one is still an extension for me. But ni sawa. The same unaenda kugotea mse, usinigote na mkono ya left. Nigote na mkono ya right. Ni aje buda shikilia. Amna shikilia. The reason why you have two hands is for convenience. Nikikaa hapa nataka kuchukua hii nachukua hivi na mwaga hapa. Si ati oh, no unajua. But it's fine. That's a conversation we'll have next time. Sasa hii tuongee story ya simu. Umesema inaitwa?
16 Pro Max, Hey Pro Max.
Huh?
16 iPhone, Hey Pro Max.
Hii ni 16 iPhone Air Pro Max. 1 minute it was come on Tecno.
Yes.
Sasa hii tena ni iPhone. Aya ka Tecno.
Unajua, siwezi mind.
Eh. So Tecno mind lakini iPhone 14 umekataa. Ama finally you've realized maisha ime nini?
Siwezi mind. Zi. Siwezi mind. I'll just take it and give it back to her.
Why? Oh, please do.
Yeah. You have a nice phone.
Thank you.
We, mambo ni mingi. Wacha kuangalia simu yako ni kama umeona leo.
Si unaona vile ni supu.
Saidia guest na kitu ya kukunywa jamani.
What can I offer you?
What is there to offer?
Drinks?
What kind of drinks? Juice? Passion, mango?
Which one would you prefer?
Passion.
Person?
Yeah.
Okay. You've not told me your name.
Shanna.
Sana.
Yeah.
Okay.
Shanna.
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 What's the difference?
Oh yeah, no, there's no difference.
Okay, sawa.
It's fine.
Okay, I'm bringing.
It's fine.
Okay, thank you.
Okay.
Unajua walisema the hand that giveth is the hand that receiveth. Walisema the hand that is right that is giveth.
The more you give, the more you receive. That's what I know.
Yeah, but also there's the hand that giveth, but hawakusema whether it's right or left.
But, okay.
It's just a hand. Sasa tuseme, for example, mtu alipata accident, ana mkono ya right.
Okay.
So akikupea kitu mkono left utamwambia we buda, weka kwaka kanini.
Wewe umeenda deep. Umeenda deep.
Yeah. You don't like people when they go deep.
I don't mind. Wewe umeona nimesema kuna kashida?
I'm just asking. Yeah. Yeah, because think about it, you just need to be equal. Msaki come na hii vibe, come nayo tukisonga.
Okay, ushasema.
You know my daughter, one of my daughters is left-handed. Ada is left-handed. Is lefty. So
Hata mimi ni lefty. Unadhani nakupima?
oh, unanipima wewe.
Walai sikupimi. Kwa nini kupime? Unajua, ai.
Kwani mimi ni status?
Kwani wewe ni maziwa?
Okay. Haya. Kuna wale jamaa wenye wamekuwa na watch na mpaka sasa wanasema huyu ni nani? Mbona amekuja na hii ujeuri yote? Sasa tu explain who is Shanna?
Guys, it's not that.
Who is Shanna Mendoza?
Shanna Mendoza is a content creator, just a simple girl who likes to joke a lot, don't take anything personal.
Yes. Okay.
Yeah. Kuna vitu vingine you want me to go into?
No, tutafika tu huko. Kulelewa, kuzaliwa wapi huko? Kusomea wapi?
Nimezaliwa na nimelelewa Thika.
Ah. Guy. Wacha wewe.
Rada.
Kwani watu wa Thika wamechange?
Ha! Haukai pineapple.
Nakaa nini?
Easily. South Sea bahali yake.
Yeah.
Kidogo kidogo nifikiria umesema wewe umezaliwa Garissa.
Hapana, mi nimezaliwa Thika Thika. Oroaku na watu wangu.
Eh. Neke. Neke oreda.
Nikiririana.
Eh, ni ebesha shigana wewe. Eh, ni wa Murima. Guy. Na umejifunika hata mtu anaweza lipa mahari akifikiria ameangukia Msomalia.
I'm a Somali though, a proud Somali, but I was born and raised in
Oh. Oh, ungenishtua ni.
Azi. I'm a Somali.
Oh. Juu hii macho si ya hapa. Hii ni ya Wasomali kidogo.
Yeah, yeah.
Macho ya watu wa mananasi tumejua.
Proud Somali.
Ungenishtua ningekuwa zile za ah! Okay. We ni abayo ama abaya ama abayo.
Abayo.
Wankujal hai. Hurhulei walai. Smooth eh? Umenipata si ndio?
Nani amekufunza?
Bashka, nilikuwa naitwa Bashka.
Huyo ni Arif Mpiti.
Yeah, nimeona unaona dem Somali unawambia wankujal hai.
Ulikuwa umependa Somali mahali?
Naambia hurhulei. Mimi bado nipenda Wasomali mpaka saa hii. They're cool peoples.
Oh, uko na ngeus?
Sijapata man. Yeah, wananiambia oh, lazima usilimu, sijui nini.
No, hutaki hiyo.
Wananiangalianga hivi. Wananiangalianga hivi na mapua. Niko na Somali friends, hata female friends wa Somali, but wananiambia, Obinna wewe, haki ya nani? Kama ungekuwa mmoja wetu, ningekuwa mimi nimeshaoa wewe kitambo. Mimi ningepikia wewe vitu mzuri. Ningepikia wewe, nimeona umeteseka. Umeteseka, unatafuta bibi, unatafuta bibi. Shauri gani? Silimu, unakuja unaoa bibi nne.
Na wanaongeanga hivyo?
Silimu kuja unaoa bibi nne. Mimi napikia wewe mzuri, napika anjera. Huyu mwingine anakuja hapa anapika pilau. Pilau ya nyama ya mbuzi. Anakula nyama halal. Wewe anafurahia, anapakia chai maziwa ni ya ngamia. Yeah, so I'm actually thinking about it.
We, wako ni wanoma. Wako ni wanoma.
Yes, you are Sauti nicely.
They are so nice. Kama wanakupikia.
Very nice. Hawanipiki, waliniambia nikisilimu.
Yani oh, yani hata hiyo thought inakuja kwa akili.
Wewe huwezi pika?
Yo.
Enyewe ni wathika. Guy. Si mademu wa Somali wanapikanga.
I can cook. I can cook.
They know how to cook amazing foods.
I can cook, yeah.
Like good food.
Yeah, good food.
Ama cook for survival. Unajua kuna ya korir ya kupika for survival.
No, I can cook. I can cook.
Good food.
Yeah.
Unapika nini?
Kila kitu.
Kila kitu ni nini?
Kila kitu. Just think about it.
Yeah, I thought about it.
So what is it?
Kila kitu. Unaweza pika rosto.
Ah, siwezi.
So umesema kila kitu.
Ah, we umeenda sana sasa.
Aleso.
Ai, ai, we umeenda sana bana.
So ulisema kila kitu. Okay, basi ni pilau unaweza pika. That's kila kitu.
Eh, pilau, keki, samosa, mandazi, spaghetti,
Ah, basically the basic stuff.
ugali.
The basic stuff. Like uko entry level.
Yeah.
Like hujafika ile level ya
Bado sijafika. Kuna wale experts.
kuna Motero umeona Nasra? We?
Kuna wale. Nasra, hey. Don't even talk about her.
Unakata kata Hussein machozi.
She's
Nasra anapika Hussein machozi pale, anaangalia hivi. Nasra atakupikia maji.
hadi unatamani. Hadi unatamani.
Sasa kidogo mimi amepika maji, anakatakata ama Hussein machozi anaweka kando.
Cheze na wara.
Nini? Cheza na wara, uko na huh? Unapata alikuwa anapika maji. Kuna wale motero. Okay. So born, raised in Thika. Thika wapi Makongeni?
We unaona wapi? Hebu take a guess.
Sijui. Thika mimi nimejua tu.
Fikiria Oga. Unajua unafaa hebu take a guess.
Sijui Thika, nimejua tu Makongeni. Because baby mama wangu alikuwa anatoka hiyo site. So yeah.
For real. Makosh.
Inaitwa Makoshi. Yeah, then also nani alikuwa anatoka hapo, Kimani Mbugua. So that's why I know Makongeni. Same time I said Thika, akili inakuja tu Makongeni.
Makosh, eh.
I don't know any other place in Thika.
Mi ni watu wa Makosh.
Then MKU, juu niliendanga ku MC hapo a couple of times before. So that's the farthest I know.
Okay.
Then nimejua ile mall iko pale, ukifuata hiyo njia ukinakuwa unaenda Garissa, then unaingia Kitui. Then ile pia ukipita kama unaenda
Eh, umepitia huko kweli kweli. Welcome, welcome to the family.
huko ndio area ya nyumbani. Huh, you're welcome into the family.
I mean in terms of the area.
Ah, wewe wacha wewe unaharibu hii kitu. Okay.
Yeah.
Mambo ni live, mambo ni live. How would you describe the content that you get to do?
The content, I'd centered it as a centered with beauty,
Okay.
fashion, entertainment.
Okay.
Yeah.
Okay.
And anything that my audience would, you know, content that my audience would go with.
So we una evolve, we uko zile za wacha nicheki wana like nini alafu unasonga nayo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ah, nice, nice. Ulianza when?
Was it on 2019?
2019 ndo ulianza kufanya content. Hiyo time ulikuwa 17.
Yeah, but I was not that active that much. Sasa ndo zikaanza kublow up around 2020 hapo.
Okay.
2020, yes.
Ah, your English is pretty good.
Thank you. Yours too.
How is that? Kole, ama ni high school, ama ni vibe tu, ama ni movies mingi?
No, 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 no. Nilimaliza high school and that was it. I was like, no more schooling for me. Because kuna book smart person na kuna street smart person. Unanipata? So for me nilikuwa naona nje ndo inanifaa. So I finished actually at 16.
Ah, you're for the streets.
At 17 ndo nikakuja jijini. Jijini.
Ukahama Thika.
Yeah, kutafuta. That's how much independent I wanted to be.
Ah, at 17.
Yes. At 17.
Ulikuja Nairobi wapi? Kwa relative?
I went South C, yeah.
Of course South C. Kwani ulikuwa unataka kwenda Kariobangi?
Family friend.
Si mnakaa mingi South C.
Hata Kariobangi si iko sawa. Si huko ni mahali pia.
Ah, shona wa Somali Kariobangi.
Iko tu sawa. Mi ni mtu wa Thika, sichagui.
Sijasema si sawa, but South C ama Eastleigh. Nika kusema wewe ni Msomali na unaishi Kinoo, Uthiru Regen. Shaona? Hawapo.
Nipo.
Wenye wako sasa ni wale wetu sasa Anyango, lakini sasa amesilimu. Mimi naitwa Anyango Yasmin. La haula.
Yo.
Ehe. So South C ukakam ukaingia tu kwa content creation ama yeah.
No, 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 no. And that's when I told my dad that I wanted to venture as a makeup artist. And that was the, yeah, nikaingia kwa makeup artist and that was it. And then I started grinding, getting money from it.
Ah.
Any money that I'd get, my mom, obviously.
Ah, okay.
Yeah, so,
Ah, nice, nice. So you are a professional makeup artist.
yeah, but sahi,
Umeacha hiyo pia. Pia hiyo simu pia imepotea ama hiyo kwa nini umeacha?
nimetulia. Nimetulia. No, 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 no.
Ulipoteza brush. Ulipoteza pons. Pons ili lost.
At that time, actually, I stopped applying people makeup around 20, after nishaingia sasa kwa content.
Eh.
Because I was like, you know what?
Ah.
Kwanza nilifungua content creation because I wanted my business to go through because of the makeup thing.
Okay. Ah.
Unacheka, si ucheke. Si ucheke.
Mm-mm. Mm-mm.
But then, ama naongea sana.
No, iko tu sawa. Si nilikwambia hapa watu wanafunguka. Funguka mama.
That's why I'm here.
Yeah. True story.
To keep the show alive.
Exactly. Ah, it's good. Now we are aligned. We is aligned.
Yeah.
Ehe. Ulikuwa unaendelea na story. So, ehe, ukapoteza brush. Ehe.
Sikupoteza brush. I wanted perfectionist at that time. I wanted to get more products of Fenty at that time.
Okay.
Yeah, I was just looking for perfectionist, to be honest.
Okay. Then haukupata products za Fendi.
No. Nikawa, any money that I'd get at that moment, I'll just think about my family, my mom. Because at that time I was a young girl. I sikuwa nafikiria vizuri. So nikipata do, niko zile like, let me do this for my mom. Let me do this for my dad. Wamenifikisha hapa, it's time for me to make something.
Wewe ndo firstborn.
No, I'm the fourth one.
Firstborn ni dem ama chali?
Charlie.
Then why are you feeling the urge of doing hawafanyi hivyo?
No, they're doing that. My brother is actually doing a lot.
Oh. Okay.
And our family, we are all okay.
Okay.
It's just ni ile tu like, nataka kufanyia hivi wazazi wangu. Like, I want to do this for them.
Okay.
I want to be a breadwinner and all that.
Okay. Okay. Okay.
Umeshanifikisha hapa mama, umeshanisomesha. Now let me go outside and just see how life is going to be.
Okay.
Yeah, and do what I can as a daughter.
Nice. But it's good. It's good to take care of family.
Yeah.
It's very good.
By the way, I'm looking for ule Diamond wa Somali. Unamjua?
Anaitwa?
Sikumbuki jina yake. Mnajua ule Diamond wa Somali? Hamumjui? Then mko nyuma kwa program. Sio umemjua? Kuna Diamond wa Somali ni mnoma.
Wetagwo atia?
Eke oreta.
Anaitwa nani?
Sijui. Oh, nekeo, eh? Hiyo ni kuuliza anaitwa nani? Si Diamond wa Somali anaitwa hivyo.
Oh.
Si hata nyinyi mnajua huyo Diamond? Yes, huyo. The same one. Watasema tu jina yake tu sahi sahi hapa hivi. All right. Kuna hapo watu wanaandika hapa ulimi, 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 ati ulimi inasemaje? So before tufike hapo kwa ulimi inasemaje? We have Mozzart Bet, the video. Alrighty, so I want you guys to join Mozzart Bet, use my code OBINNA, and if you get to use my code, you will stand a chance of winning yourself a phone. From next week, I'm going to be doing a draw every Monday. I'll be giving away a brand new phone, inshallah. The reason we put inshallah is God willing, because mambo inageukanga. However, we've actually concluded we are supposed to be giving a phone every Monday, not iPhone 16 Pro Max. Ona ana smile like, yeah. But we'll be giving a phone to one of you guys. So all you got to do is join. I want you to register using my name, Obinna. Send it to 29990 and you get to join Mozzart Bet. Also, you can get us on App Store or on Play Store. There's also a link that is on the description, so you can get to Changamuka with that one. So you get to join. And when you join Mozzart Bet, you're going to get a Karibu bonus. Okay? Remember, we have up to 50 Aviator free bets on Mozzart Bet. And also we have up to 2,500 Kenya shillings worth of free bets courtesy of Mozzart Bet. And you gonna stand a chance of winning yourself a brand new phone. Nitakuwa nawaambia namna gani, but itakuwa kwa lazima mseme mwenye ata win atakuwa amedownload ama anacheza pale kwenye Mozzart Bet, mmoja wenyu anapata simu. And it'll be happening every week inshallah. We're having a conversation with Shanna Mendoza, na watu wengi sana wanauliza ulimi inasemaje? Shanna, mbona watu wanauliza ulimi? What's wrong with your ulimi?
Because,
Nini mbaya nayo?
Ulimi ni ya maajabu.
What do you mean? Kwani ulimi yako si kazi yetu?
Okay, ni kama zenyu, but it's because of the ni refu.
But
That's why.
ulimi yako ni refu. Ulimi ama ndimi?
Ulimi.
Unajua kuna ndimi, kuna ile ndimi.
Hapana, ulimi. Sasa huko wataonaje surely?
Sijui. Oh, wameshaona ulimi yako.
Yeah, they used to. They used to.
Okay, Korir, mbona hujanipeleka na rada? Kwani wewe na Elisha kanini?
Oh my days.
Okay, how do they see you? Walionaje ulimi yako?
Let me take a sip for that. That was too.
Okay, you should. Yeah, it was too close to home. I got you. Ehe.
Ulimi, I discovered I had a long tongue back in 2019 when, yeah, nilikuwa mdogo at that time. And that time nilikuwa zile like, guy, niko na ulimi mrefu, whoa, whoa, whoa. And what will I do for the cameras and everything for the views? Unajua watu wanatakanga maneno. Sa nilikuwa natafutanga maneno at that time. Unanielewa?
Nakuelewa.
So I had to use my tongue at that time.
You have to use your tongue.
Yeah, like, I had a long tongue and nilikuwa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia ulimi mrefu.
Ooh, that sounds nice. Huh. And she had to use it at that time. That's what she said.
Yeah, I had to use it on the camera for my fan base.
Use it for your fans. I'm officially your fan. You can still use your tongue.
No. Like I said, that was before.
What do you...
And I was a young. And people outgrow from things.
Okay, ni mimi...
So I think I outgrew from that.
Korir, ni mimi sielewi ama hata wewe huelewi? Hapa kwa using ndio umetupotea. You have to use your tongue on your fans.
No, in terms of guy, oh ga.
Ni nini?
Neke.
Sielewi. Neke oreda.
Neke.
Echitangi mahoho mahuehe.
Sa hiyo
Eh?
hiyo time nilidiscover niko na ulimi mrefu.
Yeah. Repetition, eh.
So I used to like that about myself.
You no longer like it? Ama ulikata?
No, nimetulia, like it's not for people to see, it's for me.
But you still have a long tongue.
Yeah, it's still there.
Umepeleka wapi juu mimi sioni?
Iko hapo.
Mbona ya kujaza mdomo? Ilikuwa kwa hivi.
Inajazanga.
I mean, my tongue is hivi. Let me tuck it in.
Yo, no, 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 no.
Yeah.
It's for me, my tongue is for me, guys.
How long is it?
Sijai pima.
Why not? The measure ni 200.
Sijai pima. But kwa wale walikuanga hizo maenzi wanajua venye ilikuwa.
Sasa si hatukukuwa hizo maenzi.
So sasa si ni nyinyi.
Usikuange hivyo.
Sasa hiyo si ni nyinyi.
We Mendoza, we peleka huko we.
Hiyo ni nyinyi. Hiyo ni nyinyi.
Kwani sisi hatuna ulimi sisi?
Hiyo ni nyinyi.
Ona? Na tuingia hapa kuna ulimi refu. Kwa nini? Wacha kwanza tupime.
Wenye waliona walikuwa na bahati, my fans from before. Lakini saa hii
Cheki me.
hiyo ni nyinyi.
Yako ni hivi. Yangu ni hivi. Yako inapita hapa.
Yeah. I'd say that.
Kwani we ni nyoka?
Utajua Utajua.
We ni jini?
Mi maumbile, miujiza ya Mwenyezi Mungu.
Okay. What that tongue do?
Taste
Clearly, what that tongue taste?
and talk and talk.
Uh-huh. Of course, we all use our tongue to taste and talk. But when the tongue is long.
Yes.
Ushaona ulimi ya nini? Ya camel.
Okay, no.
Ujaona ulimi ya camel? Na ya giraffe.
Okay, nimeona.
Kwanza giraffe ni noma, akilamba hapa rrrr, anatoa hii nini ngozi.
So what about that?
Do they like, is it like a normal tongue?
It's just a normal, it's just like a normal tongue.
Or ni venye tu ni refu? Is this soft?
Ni
Okay, you know exactly what I'm asking, but unajifanya ni kama unanizungusha hivi na pia mimi nakuzungusha hivi.
Da.
Tunafanya catwalk. Tuache kubebana ufala. Toa ulimi nje.
Siwezi toa.
We, panda kitanda na utoe ulimi nje.
Yo.
Ushaona ile mimi ya panda kitanda utoe nguo.
Nimeona hiyo.
So panda kitanda utoe ulimi.
Sasa hiyo ndo kitu siwezi fanya. Nime outgrow from that.
Kutoa ulimi nje. How do people outgrow kutoa ulimi nje?
Hiyo ilikuwa ni utoto. Hiyo ilikuwa ni utoto. Ati unatoa. Hiyo ilikuwa ni utoto.
Hizo video bado ziko online?
Nilitoa.
Iko kwa TikTok yako.
Nilitoa. Unless haiko kwa TikTok yangu. Oh my days.
Triple P.
The fuck?
Like PPP. TikTok.
Yo.
YouTube.
Shit.
Wamejua mpaka penye iko. We gotta see the tongue, man. Triple P, long tongue. Shanna. Katrina ako na receipts, aliandika jina yake itatokea hapo as the first one.
Yo.
Ai, inatoa hapo watu sura mbaya. Woi.
I hope usipate.
Me, I hope nipate. Hakuna. Shanna Mendoza.
Huwezi ona. Unless watu walichukua chukua kutoka kitambo, but I just nilitoa kila.
Hakuna. Umepata link? Ushaweka huku?
My days.
Ushaweka kwa screen? Mambo ni live. Shanna Mendoza, we got receipts. Wololololo. Okay. Ah, ulikuwa interview nini? Na una kaka toto woye maskini.
Yeah, because
This was 2 years ago. Aki woye ulikuwa una kaka toto.
si unaona, yeah, nilikuwa mtoto.
Ah, na umetoa nje. Guy.
Hiyo ni interview ya
Hii ya PPP.
Oh, Prince Newton.
This one.
Oh God, what the fuck?
Umepata?
Surely. Oh my days. Hata hiyo sikutoa yote.
Oh, hata hii hukuitoa yote.
It gets longer than that. So, hii ndio kitu umekata kutuonyesha hapa.
Obviously, but that was really necessary.
Can I bust your bubble?
Please do so. That's why I'm here.
We've seen better. Yeah.
Which is nice.
Kufanya ati, come on man, we've seen tongues do this.
Which is nice.
Like tornado vibes.
Which is nice.
Yeah, we've seen tongues. Kuna mtu anakuchorea triangle na ulimi yake. Wewe unaweza fanya hivi?
Nionyeshe. Siwezi.
Very good. Unaweza fanya hivi?
Siwezi.
Huh? Kwanza unapeleka side zote. Wacha tena nikuonyeshe ingine. Zoom in, zoom in. Zoom in. Unaweza fanya mapua yako?
We.
Tunaongea je superpowers? Ndio hiyo. Tuende kazi?
Siwezi.
Very good. Haya, unaweza fanya hivi.
Umeshinda.
Kuna wale watu wanaweza peleka. Unaona kweli? Ama Korir, leta kamera hapa. Leta kamera hapa. Songeza hii kando. Unajua kuna watu wanafikirianga mimi sinanga wa superpowers hapa.
Umeshinda.
Wacha nionyeshe superpowers. Uko hapo kwa mapua? Hiyo ni moja. Sasa hiyo ni ya Davido ni nini? Mbona Davido ana zoom in ndani ya mapua? Haya, so kuna hiyo ya kufungua, alafu kuna
Hey, uko na talanta.
talanta ni moto. Mimi unajua sasa naweza funga mapua yangu na nipulize na hewa itoke hapo kwa maji.
Naona.
Psh.
Fanya.
Sio umekataa kufanya ulimi yako. Haya, unaweza fanya hivi.
Hey, wallahi uko na talanta.
Ndio hiyo. Talanta ni mingi. Mnafikiria mimi naweza lala njaa Nairobi?
We, huwezi.
Ah! Ni ufanyie masikio dance hivi. You better think twice. Mimi nafanya na masikio peke yake. Aha.
Aha.
Hey, wacha wewe. Wacha mnacheza na mimi. Unaona little boy anaenda mbele ya matatu. Eh. Haya. Hapa.
Hey.
Cheki matopare.
Mi hata sioni hiyo, mi naona haircut.
Haya hii. Hii. Mbona unaangalia kati yangu ni nini?
Siko supuni nini?
Oh. Eh? Talent ni mingi. Unaturingia hapa ulimi. Oh.
Sini yangu ni nini?
Hata sisi tuna ulimi zetu.
Sini yangu.
Let me just put it out there. We also got our own tongues. But it's good. It's good that you moved from that.
Yeah.
I don't know how it was a bad thing, but maybe you have your own resolve, which is good. Growth is inevitable and change.
Thank you.
Okay, and people who don't change, ni wale wenye wanabaki kwa madwans. It's just a good thing actually.
Thank you.
Yeah. Do you think your tongue is the one that made you famous? Can I show you my talent? Ha! It's like, ha, when I drop key the mask. Ushaona tongue ya the mask?
Yeah, because that is what I was looking for at first, but with time nikachorea.
Ah.
I ventured into something else that's gonna make me famous.
Ah. Something else apart from the tongue. What I be?
Just being creative and finding something that people are gonna talk about.
Or another tongue? You're too smart. Wewe sipendi venye unasonga na mimi. Sitaki hiyo story yako.
Anyway, uh-uh.
Sitaki hiyo story yako. Do you have people who judge you for what you do?
Oh my days, a lot.
Yeah.
A lot. I'm sure I'm gonna even have a lot of people who are gonna judge me for this, which is quite normal.
Ah. Are you any comedian? Wewe mnamjudge kwa nini hamjui ni comedian? No, it's very normal.
It's normal. Ni kitu normal sana wasee kukujudge.
Yeah.
Na ukikosa hiyo, we unafaa ujue kuna kitu hufanyi ya maana.
When uko dead. Yeah.
Yeah.
Only a dead person is the one that is showered with praise. When you're alive, things happen. Yeah.
Hadi huyo maiti pia anaongeleangwa.
Yeah, but most of the time they try to say good things, hata kama si kweli. Ati, when ni lele?
Nah.
Andika hapa, ask her what happened between ye na Yasmin Abdul. They stopped shooting content together.
I think I'm gonna pass that question.
Okay.
Yeah.
Ati ask her about Volcan. Unataka Volcan? Volcano ama Volcan?
Volcan is my soulmate.
Volcan is your soulmate.
Yeah.
Like that's a person.
Lola Volcan.
Ah, Lola Volcan.
Yeah.
Eh?
She's my soulmate, someone who gets to understand me on a deeper and natural and spiritual connection.
Okay.
Someone who would mirror my soul, challenges me. Like, she's my sister, my big sister. And she's always been there.
Ah.
That's why she's my soulmate. And I love you so F much. I'm sure she's watching me right now.
Your soulmate. Does she have to watch? Angekuwa anakunini, anakufeel from within. Si nini soulmate?
Ananifeel. Sahi hadi ananifeel.
Yeah. Fanya kuwatch ndio nini?
Sahi ananifeel.
From within.
From kila mahali.
Huyu ni cartoon. I like it. Umesema soulmate ukashtua Corinne. Corinne ako, eh? Soulmate.
Soulmate si lazima akuwe ati mtu wako ama nini. Inaweza kuwa dada, inaweza kuwa rafiki.
Ah.
Yeah, bora na match your vibe, unaona?
Okay. Bora vibe inapelekana.
Yeah.
So mi naweza sema Munez ni soulmate wako.
Nani?
Wachana nayo. Are you currently in a relationship?
No. And I'm not looking for one.
Because of why?
Because I got no time for that. A relationship, I date to marry, not just date for fun.
That's what's up. That's what's up. Hapo Kilera anasema gaidi tu bahali yake. Yeah, but it's a good thing. It's a good thing when you have your facts right like that and your objective. Okay. So, what are you currently working on? What have you been working on? What are you currently working on?
I'm working on myself at the moment.
Okay.
It has been a rough spot for me.
Okay.
There's some things that have been going on in my life. And yeah, the glow up and everything imetoka mbali, haijatoka tu mahali tu hivi hivi. You know what I'm saying?
Okay.
You know, there's something that you do outside social media, and what matters is what you do outside social media without the cameras and everything.
Yeah. Yeah.
So what I'd say ni what I'm doing with myself right now.
Okay. Working on yourself.
Working on myself.
What do you want to see?
And I want to work for myself so that my success can speak for itself.
Yeah. Okay.
Yeah, so that I can match the people that are waiting for me on social media. Say,
So you're working on yourself for them.
no, for myself. Unajua venye ulikuwa umeniambia, kuna watu ulikuwa umeniambia you can't fill in other people's cups until you fill yours, right?
Yes, yes.
That's what I'm doing.
Told you. She'll get it on her own. Ta-da! Welcome to Jumanji. Yeah, you have to replenish.
Yeah.
Okay. So where do you want to see yourself?
Where do I want to see myself?
Yes, or how do you see yourself? For example, where do I see myself? Steve Harvey vibes.
Say what?
Steve Harvey. Yeah, you see, that's where I see myself. That's how I see myself. That's how I carry myself. That is what I'm working towards every day. I'm like, no, this could have been better. This could have been that.
What if I tell you I am seeing the same person that you're seeing?
Steve Harvey.
Yeah.
How now?
How now? You tell me how now.
How can I tell you you are the one who's seeing the same person I'm seeing?
Exactly, because it's someone that I can look up to because he's so smart. I want to be like someone like that. And it's just a lot with Steve Harvey. And I'm working on myself to get to that point.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kuna kitu ingine unataka kujua?
What a tongue do?
Umeshinda hapo.
You asked me, kuna kitu ingine nataka kujua. Dara, me, I was minding my business, talking about Steve Harvey and great things.
Kwani ulimi inafanyanga nini ingine? Do you have anything in mind?
Kusengenyana, just, yeah, just, you know, yeah.
Okay, I don't do that.
We Nelly Mugambi cheza chini. Nelly Mugambi cheza chini. I like the sijda. Boss Chulu amekulike.
Sema big up, big up, big up, big up. Guest ako na mambo sasa we. Okay. Obinna mshow my abayo wakujele. Si nishamwambia hiyo wakujele. Hiyo nishamwambia kitambo bro, you're late. Nikamwambia mpaka hurukule wallahi billahi.
Sasa umesemaje?
Eh?
Umesemaje?
Juu ya Tenje.
Tenje. To get back to business.
Kwa nini nimwambie nisimwambie? Nimwambie.
Ongea, funguka.
Do I look like your goddamn boyfriend?
No.
Do I look like your father?
Maybe you could look like a good Samaritan, you know what I'm saying?
Or good Samaritan? Get you an iPhone 16 Pro Max. There's some kids that don't have school fees right now. There's a family that's sleeping hungry right now. But my priority is getting you. You don't look like you're suffering.
Maybe I'm just asking the wrong person. I'm sorry.
Exactly. My point exactly. Thank you. You see, I told you guys, she'll get round to it, but eventually.
I'm asking the wrong person.
Exactly.
Por favor.
Yeah. Una chakula ama tutanunua iPhone 16 Pro Max. Mpea iPhone 14, simu ndio hii.
Mi sitaki hiyo.
Tasema ni sawa basi kaa bila simu.
Wacha niteseke.
Nde tunde.
Wacha nikufe.
We hata uteseki wewe. Wewe unateseka kweli?
Nakaa siteseki.
We haujaiteseka wewe.
I wouldn't look like my problems.
But problem zako si hizo za nini? Uko na problem za iPhone 16 Pro Max C. Those are the problems.
That's what you think until you get to the deeper thing.
That's what you told us. Hey, by the siku hizi mademu wa siku hizi wako na mashida. Wewe unaambia mtu hi baby.
So I wouldn't even want to say it.
And unleash the dragon. You see me? You see me? Unleash the dragon. I'm like, Siku hizi unasalimia tu mtu hivi, anakwambia shida zake shwa. Ala dem.
Sasa si afadhali mimi nikimbilie Mwenyezi Mungu.
That is a very good idea.
Yes.
But God helps those who help themselves.
Oh, fuck off, sure.
Yeah, so as much as you're praying, you also need to figure out a way to help yourself.
I always do.
Yeah. You need to figure out a way to help yourself.
I always do.
However, I'm going to talk to Yahya from Phone World.
Yes. Or let me help myself. If anybody who has an iPhone store, can you please look up Nitafute, look for me so that we can collaborate. And we're going to talk more about the contract and everything. So please look for me if anybody who has an iPhone store. Gracias.
Guys, I'm going to say something, but please forgive me because that's the way I'm thinking it.
Go ahead.
So let me just say it for the sake of context. This bitch crazy. I was just telling her I'm going to talk to the guy from Phone World to see if we can get a partnership and get her the phone that she wants.
But you told me to help myself.
It's fine. Phone World, forget about it.
No, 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 no.
She's going to help herself.
Obinna,
Told you, she crazy. She crazy.
you know, you don't have...
Ask me why I'm single.
Listen, listen. You don't look...
I know why you are single.
Because no one can match up to me.
No, you are a handful.
What do you mean by that?
Nowadays, we have a lot of young people getting broke when they're getting into debt, trying to impress jobless women. Like right now, you know you're a hot chick, eh? You're very fine. So, Korir, Kevo, Ones, Davido, Pato, Omosh, mpaka Nick mwenye na ametoka tu ushago saa hizi, Munez, Chakade, any of them will go out of their way to just get to iPhone 16 Pro Max so they can impress you. So what I later. Then kwa zile za, oh wow, oh my God, thank you, I love it. Na Takimori hapa kwa zile, anafikiria, okay, so what can I do? Niweke data. Kidogo kidogo amekimbia data, kidogo nini nini. So a lot of men are going through that. Na wewe utaweka mtoto wa mtu huko. Sooner or later.
Siwezi, why would I do that?
So ngoje uone. It has nothing to do with you.
Yani nakaa hivi.
It just has to them bringing because you say you need it.
Nakaa hivi.
Ako zile za.
It's working.
Kasa hii.
Like, oh no, nimekwambia, si umeniambia huyo beshte yako?
Kuna mtu anawatchisha ako zile za. Shida huyu ni iPhone 16.
Ona.
Anakuletea tatu.
Sikia. Unajua why I need that iPhone 16? Because content creation is where I get my money, first of all.
Is where you get your money.
Yes.
Second of thing, acha nikwambie. Umeniambia huyu mjamaa, what is his name again, please?
Yahya.
Yahya. Umeniambia Yahya anipatie simu bure.
From Phone World.
Nikakwambia sitaki bure. We can collab.
Why are you in bure? Why are you putting bure in the nini? See, it's just bure.
Okay, bure.
Eh. But ukasema unaenda kufanya influencing for.
Sawa mkubwa. Yeah, as in we collaborate, you know what I mean?
Yeah, then nikasema naenda kuongea na then ukasema unaongelesha watu wako hapo. So please, by all means.
Hapana, that's keeping my options way open.
Okay.
Yeah.
So, if you get married now, bado utataka iPhone 16?
Oh my days. Marriage is not on my bucket list at the moment. Like I need to build my empire for me to bring a king in it.
Mtu akuje sasa aseme anakupea iPhone 16. Mtu anakuja na hiyo empire.
Siwezi. Plus marriage ni kitu, kuna kitu huwezi jua siku yako ya kuzaliwa, siku yako ya kuolewa na siku yako ya kukufa. So I wouldn't tell when I'm gonna get married, but I'm not looking for, yeah, at the moment.
For marriage.
I need to build myself.
But what if marriage is looking for you?
Kitu Mwenyezi Mungu amepanga.
Okay.
Yeah.
Lazima akuwe Msomali.
Lazima akuwe Muislamu.
Oh, ni Muislamu.
Yeah, better be a Muslim.
Oh. Korir uta change.
Uh,
Okay, because mtu anaweza kuja aseme, ah, shida yako ni iPhone 16, anakuja na iPhone 16 anakupatia mpaka GLE. Kenyan Prince, unajua Kenyan Prince? Unajua Kenyan Prince? Then you don't know money. Unajua Sammy Boy?
yeah, Sammy boy, through a friend, yeah. Namuonanga.
Unamuonanga? Kuna pake. iPhone 16 Pro Max mambo madogo. Wale wasana nunua magari kama njugu.
Si ndo vizuri? Unaulizwa where do you use your money? Unatumia pesa yako aje? Unatumia na okay, I don't want to use the bad word, but ushaelewa.
Cha kupata.
Yeah. Or unatumia in a good way. So it is what it is.
What's the highest amount of money umeishika? Yako.
Yangu. You wanna go into that?
Yeah, we are right in there. The middle of the volcano, baby. It's ripping. Tuseme saizi mtu akikupatia 1 million utafanya?
I'll invest
On?
with the things that I want.
Which are?
A lot.
Number one.
Businesses. Businesses.
1 million. You'll invest in a lot of businesses.
In things that I'd want in businesses, yeah.
Which things?
Launching clothes.
Launching clothes.
Yeah.
Okay.
I need a clothing line.
You want to have a clothing line.
Yeah.
Okay.
Makeup products.
Makeup.
Yeah, makeup and everything.
Okay.
And so many other things. It's good to keep your minds in so many things. Si ati unakwama mahali moja.
Okay. Okay.
Unaangalia yenye itapik.
Okay. Hautanunua iPhone 16.
It's something that I'd want. Of course, I'll do that for myself.
Unanunua hiyo kwanza.
Yeah, juu nataka.
Okay. Definitely. Hauwezi nunua kitu yenye hutaki.
Eh, lazima ujifurahishe ama ni aje?
Iko sawa. Ebu explain hiyo luku yako. T Harrison anasema kuna kateni ya red imepotea Thika.
Yo, yo.
Ati shia, kuna shia imepotea Thika. Ebu explain hiyo luku.
Yo. This is a design actually, guys.
It actually looks nice. Personally, I like it.
Yeah, it's a design.
Yeah.
It's designed like that.
Hii si abaya, si ndio?
It's an abaya.
It's an abaya.
Yeah, but it's designed in a way that it looks like a curtain.
You know, even because you've spoken about selling clothes, and also it looks like you have an eye for fashion. The best thing you can do, even start entry level. Tell people you can hook them up with getting this one and many other buyers. Then if you have a business number, you can give them the business number, you can call. You can get 2-3 people who are figuring out where they'll get this thing and they'll not get it. A lot of our Somali fan base is going to watch this show. And even just the other normal Kenyans who are like, but that abaya looks dope. How can I get it?
Na watani DM, Obinna, tutapata nini nini, but ukiwaambia, even for example, you can tell them your TikTok or your Instagram, they DM there, you can get a few sales there.
Guys, you can DM me on, thank you so much, Obinna. You're so thoughtful.
Please do. Karibu.
You can DM me on Shanna Mendoza and Shanna_Mendoza on Instagram. Shanna Mendoza iko na TikTok, iko na verification. You won't get lost. You'll see me there. And Shanna Mendoza utapata pia on Instagram. I don't have a verification there, but we'll look up to that. You can DM me and ask me about anything. Yeah. And you'll find the clothes that you need.
They can DM me and ask you about anything.
Sindio, these are my fans.
I'm giving you an opportunity to sell clothes.
Oh, my bad. Por favor. I'm sorry.
Hi. Guys, DM and ask about anything. Yes.
No, anything in terms of the clothing and everything. Si tunaongelelea nguo Obinna ni nini?
No, ni nguo tu, ni nguo. Anything. Yeah. How tall are you?
5'6".
Ah. Okay. Sawa. Wacha tukuachie hapo. As we are wishing you well in your quest to find iPhone 16 Pro Max.
Oh, thank you so much. You'll do it for me. You'll talk to that guy, right?
Hell no, I ain't talking to nobody. I don't owe you shit.
Ouch.
I don't owe you squat.
Ouch.
Yeah, you can ask all you want. I ain't talking to nobody.
Ouch. Lakini hujanifanyia fiti, man. Hujanifanyia hapo.
Clearly,
Si umeniambia sasa utaongea na yeye?
ukasema unajikampenia, si ulijifanya mjeuri mjuaji, susu ujipiganie.
Hapana.
So tufanye hivi, we jipiganie kwanza, ukilemewa kuja kama nitafute.
Obviously nitakutafuta Obinna.
Ah, you mean? Yeah, but true, I'll talk to Yahya.
Yeah, please do.
I'll tell you what he says. The worst he'll do is say no.
Yeah.
But pia wewe ungepunguza kiburi. Yahya akisema uanzie hata kama ni 13. Anzia 13, then you can now trade it in for another one. What is what happens? You get one, you raise some small money, you trade it in for the next, like that. But unataka kwanza from the top. Sasa unatumia simu gani?
Kwani unasikianga na wapi? Si nimekwambia.
Si ulisema imeharibika. What do you mean nasikianga na wapi? Kwani watu wanasikianga na wapi?
Masikio.
Yeah, and unaona zangu?
Lakini nikwambie kitu.
Si ulisema imeharibika?
Lakini mimi nataka 16 Pro Max.
Eh.
Is that too much to ask?
Si ndio nimekuuliza sasa unatumia simu gani? Juu si ulisema imeharibika.
Yeah.
So sasa hauna simu gani?
Iko. Iko.
Si useme tu with your chest niko na Tecno. See, it's not something to be ashamed of.
No. I have a 13 Pro Max, but imeharibika. Na nataka 16 Pro Max. Sijui kwa nini una emphasize nichukue 14.
Ah, chukua 16 Pro Max mama.
Eh.
Chukua 16 Pro Max.
Mi nataka 16.
Taka mama, taka. It's a very important thing. Kwa hiyo unaona venye wanaume wanajiuanga. Sasa imagine wewe ni chali yake. Na amekwambia mi nataka. Nakwambia boys anajituma bwana, usiku unanyonga watu huku bwana so that you can make can way. Tafuta dem kama Katrina eh.
Mi sifanyi, mimi, I'm not depending on.
Ye hata katululu ako sawa. Na mulika mwizi ukipata,
Nitashukuru.
alafu utarudisha mwenyewe.
Hapana, nitatumia tuongee na yeye.
Watu wanasema wanataka kuona hiyo curtain venye inakaa usimame. You want to show them how it looks like? The abaya.
Okay. Okay. The abaya looks like this. See?
Sawa.
Yeah.
Umefanya hivi, vua nikasikia nimepigwa na upepo. Hiyo fan. Unajua unatumia kama parachute.
Eh.
Thank you for coming through. I'll talk to Yahya.
Thank you so much.
I'll let you know how that goes. I wish you well in your content creation journey.
Thank you so much, Oga.
Keep experimenting.
Thank you for...
You never know, man. If people like you for your tongue, they're going to like you for your brains some more and for more content that you're going to do. Keep experimenting. You know the thing about content creation, anything is content. That's what most people don't understand. Anything.
Huko kwa YouTube kuna watu wanakulanga tu. Inaitwa sijui ASMR, what, what, what. Millions of views. Kuna watu wananyulo tu vitu kubwa kubwa, anachukua mayai na vile hum, hum. Millions of views. Anything is content.
True.
So, hata ulimi yako content. There are people also do that huko content.
But we passed that now.
It's fine. Someone else is doing it. It's okay. What I'm just telling you is keep experimenting.
Okay.
Yeah, you never know.
I will.
Yeah.
Thank you so much for the invite. I appreciate you for the few words that you passed out there, for teaching me something new about pouring into cups.
Karibu. Oh, okay.
Yeah.
But pouring into yourself first, then the rest.
Yeah.
Okay.
Thank you so much, and may God bless you.
Wacha kupunguza sauti. Inua sauti.
Thank you so much, and may God bless you.
Good, good. Ingia hapo nyuma design nyingine niko zile. Karibu niambia Korir, cut!
Yo.
Zima kamera! Zimeni.
Ah, sorry.
Aya, asante. So guys, I'm gonna see you guys in a short while with Gertrude Mungai.
Okay, thank you.
We're gonna be talking Mastingo deadly, deadly. Yeah, it's gonna be interesting. Then after that one, we're gonna be having Kenyan Prince. See you in a bit.